Kenya ina makabila 42 yaliyosajiliwa na kila moja inazo itikadi, desturi na tamaduni zake mahususi, huku kila jamii ikiwa na hadithi zinazojaribu kueleza asili yake. Na katika makavazi haya ya Thongoma mjini Nyeri, tamaduni za jamii ya Gikuyu zinahifadhiwa aidha kupitia vinyago vinavyoeleza asili ya jamii hii. Inaaminika kuwa zama za kale kulikuwa na mwanamume mmoja aliyefahamika kama Gikuyu na mkewe Mumbi, na kwa pamoja kujaliwa mabinti 9 ambao ndio waanzilishi wa koo 9 za Wakikuyu ambazo ni Ashera, Agashiko, Airimo, Amboi, Angare, Anjiro, Angoi, Aithaga na Aitherando. Kando na hayo, vifaa vilivyotumika na jamii hii katika nyakati hizo kama katika upishi na utendakazi wa kawaida, mavazi, starehe na kadhalika vinahifadhiwa hapa Thongoma ili isije ikasahaulika na vizazi vipya, kama anavyoeleza Bwana Charles Kamara, mwanzilishi wa hifadhi hii.
Zamani tulikuwa na kasha yetu, tulikuwa tunakwenda katika mugumo, tunakwenda kuomba, alafu wazee wa kutoka hapo, mvua tayari imenyesha, kwa maana walikuwa na karibu na Mungu. Kwa maana kuamini kwa Mkikuyu hapa ni ya kwamba Mkikuyu Ngai anakaa huko Mount Kenya.
Kama mzee wa jamii anatueleza kuwa aliona haja ya kuanzisha makavazi haya kwa sababu vijana wa siku hizi wanaonekana wamepotea kutokana na mienendo yao, na isitoshe hawafahamu tamaduni zao na badala yake wanaiga ovyo tamaduni za wengine, hususan hizi za maeneo ya magharibi.
Culture ya Mwafrika sisi natupa, kwa maana watu napata hii kutoka Western. Hata unaona mwanaume anafaa nywele kama mwanamke, anaweka bagiri, kila kitu namna hiyo. Nikaona ni heri tuweke culture yetu, na hiyo naona wanafunzi wengi hata watu locally wamefaidika sana.
Mkosa mila ni mtumwa na unahimizwa kufurahia mizizi yako.
Ya watu kukosa culture yao ni mbaya sana. Kama last December nilikuwa Britain, my grandchildren hata nikiwaongezesha Kikuyu hawajui. Wanajua Kisungu tu. Na mimi nikamwambia mama na baba lazima mfundishe watoto mila yetu.
Katika mkoa wa Kati vijana wengi wameingilia maovu kama ulevi kupindukia na kupuuza majukumu yao, na yote haya inasemekana iwapo wangetilia maanani mafunzo ya jamii mambo yasingelikuwa hivi.
Nimetoka kwa masichi ya wafulana wawili walikufa tarehe 11 hapa hapa tu, na kuuawa ni kitu kingine, pombe tu. Na katika mila yetu, the culture, watu hao vijana hawezi hawaruhusiwa na culture kwenda kunywa pombe, lazima wafuate maneno ya utamaduni. Lakini kwa vile wamewacha utamaduni, nasikitika hata wale wengine niliwaona watakufa watu wengi sana.
Nyimbo za kitamaduni kama mwomboko na kadhalika zina ujumbe kando na kutumbuiza wasikilizaji na mavazi ya zamani, vile vile kutambua asili ya jamii fulani. Na basi ni vyema iwapo tutajivunia asili zetu, lakini wakati huo huo kutupilia mbali ukabila wa kupotosha namna baadhi ya wanasiasa wanavyofanya.
Kimila ilipotea, sio kwa watu hawa wadogo wadogo, ni wale watu wakubwa wanataka wawe wanapigana, wanataka sympathy ya watu yao. Akiguswa wanasema sisi kabila yetu inaguswa, lakini si kabila inaguswa, ni yeye mwenyewe maneno yake ndiye analeta ukabila. Lakini watu wengine they are very alright. Hata ukienda huko wanaoana.
Sisitizo ni kwa Wakenya kusikiza ujumbe na mafunzo ya babu zetu, kwani asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya Kikwetu.